Sasa tuelekee huko ambapo wafanyabiashara katika soko la Kisutu wamelalamikia ugumu wa biashara unaochangiwa na ongezeko la bei za bidhaa, huku wakiiomba serikali kuwawekea mazingira bora ya upatikanaji wa bidhaa hizo. Mwanahabari wetu Frenki Kashonde, ambaye aliacha kufanya biashara akasomea uandishi wa habari, na taarifa hiyo.
Hali hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara hao kulaumiwa na wateja pindi wanapopandisha bei baada ya kuweka mzigo sokoni, kwani bila kufanya hivyo hawawezi kupata faida. Wameyanena hayo leo Januari 2 mwaka 2026 walipozungumza na EATV, huku wakieleza kwamba ugumu mwingine unatokana na mfumo wa ulipaji kodi kama wanavyoeleza.
Kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma tulikuwa hali ya chini. Kwa sababu kama samaki tunakuwa tunanunua 6,500, lakini sasa hivi tunanunua 13,000. Nyama tunanunua 15,000. Unategemea nikinunua nyama 15,000 napata nini? Na bado sijawalipa wafanyakazi, sijalipa service levy, sijalipa TRA, sijalipa taka. Kwa hiyo vitu vingi. Kwa kweli biashara ni ngumu, waangalie jinsi gani wanaweza kutusaidia ili at least hata hizo kodi zishuke, na pia hata vitu kama samaki, nyama, nyanya, kila kitu yani kidogo kipoe.
Biashara huko tunakonunua biashara imepanda sana, ila tunaomba biashara ipungue na sisi huku biashara izidi kupungua. Wateja wanatulalamikia tunapopandisha bei, wanalalamika kuhusu tunapopandisha bei, kwa vile biashara kule imepanda tunaponunua, na ndio maana na sisi tunapandisha.
Sasa hivi kidogo kuna changamoto kwa sababu watu wamesafiri sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo bado biashara ni ngumu. Mpaka wakirejea labda tunashukuru mambo yataenda sawa.
Pamoja na changamoto mbalimbali zinazowakumba wafanyabiashara wa soko kuu la Kisutu, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko hilo ameiomba serikali kuendelea kulitangaza soko hilo kufuatia muundo wake na namna lilivyojengwa, kwani inakuwa vigumu kwa baadhi ya watu kufahamu kuwepo kwa soko hilo.
Muonekano wake kama sio soko, lakini ni soko. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa halmashauri uendelee kulitangaza soko hili, na kama hivi mlivyokuja nyinyi watu wa media, tunashukuru kwamba tunazidi kulitangaza soko letu. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo, lakini kila siku tunavyozidi kwenda mbele changamoto hizi zinazidi kushuka, hasa mnapokuja nyinyi watu wa habari. Ikiwa wewe ni mpita njia tu wa kawaida, namna jengo lilivyoplaniwa inakuwa ngumu kulielewa kama hili ni soko.
Naye katibu wa soko hilo Yusuf Mkwama amewataka wafanyabiashara sokoni hapo kuendelea kuboresha huduma zao kwa kuzingatia kwamba soko hilo linahudumia watu kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wetu wa soko la Kisutu, tuendelee kuboresha soko letu kwenye mfumo wa biashara zetu ziwe bora kama vile tunavyoboresha miaka yote na kipindi chote, ili mradi wateja wetu wapate mahitaji katika mfumo ule ule tuliokuwa tunauendeleza katika soko letu la Kisutu, kwani soko letu lina sifa la kuwa na bidhaa bora kabisa ambazo zinapatikana kwa aina zote na mataifa yote yanaweza kupata bidhaa hizo katika soko letu la Kisutu.